Bana, tupo 0 kilomita ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni Posta, sehemu ambayo sisi huzungumza zaidi na wadau wa michezo, achilia mbali stesheni moja kati ya eneo maarufu ambalo lina wazungumzaji wengi wa football. Hii leo tumeketi kitako hapa kuyalumba yale ambayo yanahusiana na football. Yale ya Young Africans hivi sasa hayaonekani kuwa mema zaidi, achilia mbali kwenye mechi 8, ila hizi mbili kukamilisha 10 kwenda kutafuta 15 za duru la kwanza zimekuwa na dosari kwa upande wao. Mchezo wa Azam Football Club ukifuatiwa na Tabora United, zote wamepoteza 1 kwa bao 1, 2 kwa bao 3. Zinauma zaidi, lakini minong'ono imekuwa mengi. Nipo na Dosa kuzungumza naye. Vipi kuhusiana na yule mchezaji wake bora duniani kiungo Stefan Kiazizi, lakini kulikoni kwa Miguel Gamondi, mambo yameanza kufukuta fukuta. Yote hayo tutagusia tukiwa hapa. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kuwa nasi sako kwa bako upate kusikia mengi ambayo hii leo tumekuandalia. Dosa pamoja na Wisport. Bana, uhali gani Dosa?
Njema, njema, njema. Namshukuru Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tuko vizuri kabisa, bila shaka 100%, 100%.
Mambo yanakwenda uzuri kaka. Salama salama. Bana, mambo hayakuwa mazuri kutoka uwanja wa Chamazi Bakhresa wa tano. Wanayanga nilizungumza nao kabla ya game na wakaniambia kwamba wanakwenda kuufufua mnara ambao miundombinu yake imekuwa migumu sana kwa sababu spare hazipatikani safari hii nchini. Sasa tuanze kwako. Yule mchezaji ambaye ulikuwa ukimzungumza katika uwanja ule alifanya makubwa zaidi. Lakini kulikoni msimu huu Dosa Mavambo, Dosa Muhammad,
Ameshuka kiwango,
Stefan Kiazizi?
ameporomoka kiwango.
Kwa nini kaka?
Watu wa mtaani wamesema amekuwa mzururaji.
Hiyo Kigamboni au wapi kaka? Au posta hii?
Vijiweni, vijiweni, vijiweni wanasema Azizi amekuwa mzururaji.
Wanazungumza hivyo. Mbona wanaenda mbali sana Dosa? Huyu mwamba
Stefan Azizi Magician Ki, Messi wa Afrika, amekuwa mzururaji.
wa Ouagadougou. Kaka. Mchezaji ambaye Mamelodi Sundowns wamemtafuta tafuta sana hapa.
Afrika nzima inamjua Stefano Azizi, dunia nzima inamjua Stefano Aziz Ki, lakini Tanzania sasa tunamuita mzururaji. Yaani Jafe, haiwezekani mchezaji yoyote duniani anacheza eneo na namba 10, anacheza mechi 10 alafu anashindwa kutengeneza mabao matatu.
Ana bao moja.
Kutengeneza, unaelewa maana kutengeneza?
Kutengeneza.
Kutengeneza mabao, huyo si tunamuita mzururaji.
Yaani pasi ya mwisho basi hata ya pili kutoka mwisho.
Ameshindwa kutengeneza mabao, tunasema assist. Huyo anaitwa, nenda kaangalie namba 10 wote, nenda kaangalie namba 10 yoyote.
Stefan Kiazizi. Left footer. Magician.
Upande wa pili namba 10 wao nani?
Jean Charles Ahoua.
Kaangalie statistiki zake.
Ana bao 5 assist 4.
Nenda Azam
Kwa Faisal. Au unataka kusema nani?
huko huko, si ndio anacheza namba 10?
Namba 10. Unasikitika.
Sasa hivi amekuwa mzururaji.
Kaka unamkosea heshima.
Sio heshima.
Unamkosea heshima.
Football always nakwambia ni mchezo wa namba.
Top scorer.
Msimu uliopita Boko pia alikuwa MVP.
MVP. Lakini alimaintain.
George Mpole pia alikuwa top scorer.
MVP, top scorer, yeah.
Shida gani?
Mnajiuliza nini au mnamuuliza yeye Aziz?
Sasa Boko yule ni Boko huyu.
Vitu viwili tofauti.
George Mpole yule ni George Mpole huyu.
Hapana.
Aziz Ki yule ni Aziz Ki huyu.
Ndo hapo tunauliza maswali.
Mzururaji.
Aziz Ki Stefani mzurulaji. Msimu wa 24-25, mechi ya 10 bao 1.
Mimi si nilikuwa namuita Messi wa Afrika?
Na wewe ndio ulitupa zile takwimu za dunia za kutunga kwako.
Na mimi ndo nikawapa zile takwimu za dunia kwamba nenda kamchukue Toni Kroos, nenda kamchukue Luka Modric, nenda kamchukue Bruno Fernandes. Kama itoshi, nenda kamchukue nani? Kevin De Bruyne.
Wote hao ukawachanganya.
Nenda kamchukue Ika Gundogan. Wote nilikutajia. Ukija ukiwa compete na Stefano Aziz Ki, Stefano Aziz Ki yuko 7 hapo.
Yuko juu. Bana we.
Hiyo ni 24, 23, 20, 24, 25 Aziz Ki amekuwa.
24. Mzururaji.
Usiogope kusema.
Kwa anazurula ndani ya kikosi cha Young Africans.
Alafu alivyokuwa mtu wa ajabu. Uwanjani anazurura, akitolewa anaenda kwa yeye kocha.
Aziz Ki.
Kaka, tuna taarifa naye.
Zipi kaka?
Tuna taarifa na Stefano Aziz Ki. Na hili nalisema kupitia Wizi Sport. Kuna taarifa za ndani kwamba Stefano Aziz Ki anagawana 10% na nani?
Taarifa hizo.
Miguel Gamondi. Wewe ujue hayo mambo Jafe.
We Dosa wewe.
Jafe.
Mambo hayo Young Africans hawana hayo bwana.
Sikiliza wewe, sikiliza. Wewe inawezekana ni mtu wa habari lakini huna vyanzo vya habari.
Kaka, vyanzo vya habari vipo bana. Yaani Miguel Gamondi fedha anayolipwa na Young Africans bado agawani asilimia na Stephane Aziz. Kwa kipi?
Sasa cha ajabu ni kipi? Mbona Ten Hag anagawana 10% na Antonio?
Ten Hag hayupo sasa.
Alikuwepo. Mkataba wake kwa mkataba wa nani umeisha? Wa Antonio.
Upo? Katiba upo.
Katika mikataba mitano tunakupa, mimi kama agent wako, kama dalali wako, kuna kipande changu.
Sasa kwa hiyo Gamondi dalali wa Aziz Ki.
Hebu achana nayo mambo bwana.
Kwa kubakishwa kwa Aziz Ki Gamondi anahusika?
Achana nayo mambo. Kocha ndo mtu wa kwanza kuratibu mchezaji huyu, unamtaka mchezaji huyu?
Simtaki.
Wewe unakataa.
Itategemeana na kipato cha timu, itategemeana nakubali.
Unakataa, unatofautiana na mimi hiyo kauli. Sasa
Lakini itategemeana na kiwango cha fedha ambacho kipo kumbakisha au kuondoka.
ngoja, wewe unakubaliana kwamba Stephane Aziz Ki ameshuka kiwango tofauti na mwaka jana?
Ukilinganisha lazima mzani useme hivyo. Yaani msimu huu umeinama, hauko kwenye level.
Sasa wewe unaona kwamba mimi sijatumia mezani. Mimi nina akili brother. Mimi nimecheza mpira mtaani. Najua ninachokisema.
Huo mpira wa mtaani sasa.
Najua.
Unachokizungumza.
Na haya mambo niliwahi kunani kuyasema. Na wewe ulikuwa ni shuhuda kipindi kile tunafanya interview station.
Kwa kuanza kwa Stephane Ki Azizi kwenye kikosi cha kwanza unakihusianisha na 10% ambayo Gamondi
Wewe unakataa.
Mimi sina uhakika
Kama kuna mtu anabisha, anakataa aje abishe.
atabisha kwa sababu atakuuliza wewe ushahidi unao.
Sisi watoto wa pwani bwana.
Mnachungulia.
Tusipoona kwa macho tutaona kwa vitabu.
Shekhe. Dosa kwa vitabu.
Tusipoona kwa macho tutaona kwa nini? Kwa vitabu.
Kwa maandiko yamesema.
Mimi ndo nilokuja nikakwambia kwa mwenendo wa hii timu kuna hali ya hatari mbele. Unakataa? Sikukwambia haya mambo.
Sahihi.
Ilikwenda mbali mpaka ukawekwa mipaka na watu wa Yanga station, mimi usinioji.
Lakini ikawa ngumu.
Wewe ukakaa mwezi mzima bila kufanya interview na mimi. Mimi nikajua kwamba ulipokea mkakati.
Sio kweli.
Mimi taarifa ninazo.
Sio kweli Dosa.
Mimi Jafe, Jafe, acha majungu mdogo wangu.
Hamna mtu aliwahi kunizuia mimi nisikufanyie mahojiano. Hayupo huyo mtu.
Wewe ulishakatazwa.
Hayupo huyo mtu wa kunizuia mimi nisifanye mahojiano na
Wewe ulishakatazwa ikafikia kipindi mimi nafanya interview nyumbani.
hamna mwenye authority hiyo zaidi ya TCRA kaka.
Acha hayo mambo bwana.
Hawana hiyo authority.
Acha hayo mambo. Tushakupiga kelele sana na naamini wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza. Nakumbuka ulikuwa mtu wa kwanza kuratibu yale maneno pale station.
Nakumbuka.
Wewe ulipigiwa simu kutoka nyumbani, njoo fanya hii kazi hapa. Na wewe ukashindikizwa, mtafute dosi aombe msamaha. Kweli sio kweli?
Mimi nilitaka kubalance story kwa watazamaji, watazamaji waelewe kwamba linalozungumzwa Dosa limekuwaje, huyu Mavambo mbona anakukosanisha na wanayanga?
Acha mambo yako bwana wewe. Nimekuambia sisi watu wa pwani, nimekuambia hivi, sisi watu wa pwani tusipoona kwa macho tunaona kwa vitabu.
Kwa hiyo vitabu vilikuambiaje?
Kuna hali hatari mbele.
Young Africans au station?
Kuna hali hatari mbele imetokea kutokea.
Kwa Young Africans si ndio hii amefungwa?
Jafet chana nayo mambo.
Dosa.
Mimi nakumbuka nilijitoa mwanga kuuliza swala la Shomari Kibwana.
Yuko wapi?
Yuko wapi, mbona chezi?
Kwa nini aongezewe mkataba?
Kama anaumwa kwa nini klabu haitoi taarifa?
Tuelezwe.
Kwa nini ilitoa taarifa Farid Mussa? Sikusema haya mambo.
Majeruhi, ulizungumza NBC pa.
Taarifa zikaja vipi? Yule ametumwa na Simba.
Mamluki.
Wewe achana naye mambo. Mimi nakumbuka mpaka mkurugenzi wa wanachama aliwatuma watu tukafuatia ni clip za yule kijana.
Ibrahim Samuel. Nasikia mpaka kadi ilichunguzwa. Umelipa?
Wewe achana naye mambo hayo. Achana nayo mambo.
Umelipia kadi yako lakini.
Sikulipia. Nilikuwa na uchungu sana. Mimi nilikuwa nakutoa maoni kwa mchezaji wangu, kwa klabu yangu. Mimi nikaitwa mamluki.
Sasa vipi ambavyo wao ukimtazama hivi sasa Khalid Aucho na yule Deborah Fernandez ambaye ulikuwa unaimba na unatamani dirisha dogo walau wafanye jambo ili aweze kusogea pale, lakini sajili ambazo zimefanyika msimu huu zinaonekana hazina hatari yoyote kwa Young Africans, achilia mbali Clatous Chota Chama ambaye watu wanadai kwamba hajatumika vile ipasavyo wanayanga wanavyohitaji, lakini wanaona ana cha ziada cha kuiofa Young Africans.
Jafe, usiulize swali kwa muda mrefu. Nimekwambia kuna mchezaji anakula 10% na kocha. Mchezaji umempa mechi 10, hakupi unachokihitaji. Hawapi wanachama wake, mashabiki wake kitu kinachohitajika. Kwa nini yule alokuwa benchi anatuonyesha lakini humpi nafasi? Hivi nani atakataa kwamba Chama anacheza vizuri kuliko Azizi?
Leo hii mwalimu anaamua kwa mapenzi yake, anaamua kumweka Pacome Zouzoua nje.
Lakini Aziz Ki ndo anacheza kwa dakika nyingi.
Na akimuingiza anampa muda mchache wa Jafe. Tunaumia.
Pacome ambaye akiingia anakupa kitu kuliko yule aliyetumika kwenye dakika nyingi.
Wewe juzi palikuwa na sababu ya kumtoa Pacome. Hivi kuna mchezaji yote mtu ataniambia amestruggle kuliko Pacome juzi?
Utakuwa unajidanganya mwenyewe.
Tutakuwa unajidanganya. Na ndio maana mimi naambia wazungumzaji wenzangu hususani wa klabu yangu, kusifia sio njia pekee ya kujenga timu. Mnapoona kuna jambo aliko sawa lisemeni, viongozi wetu ni wasikivu, wanasikiliza.
Watasikiliza.
Na viongozi wamekuwa pale kwa ajili ya kutumikia sisi.
Sahihi.
Kama tukisema kila mtu aende ofisini kupeleka maoni, hiyo itakuwa ofisi, itakuwa ni soko.
Watajazana pale.
Si kila mtu ana dukuduku lake. Haya, mimi nimeuliza kuhusu swala la Shomari Kibwana. Mwingine atakuuliza kuhusu kocha, mwingine atakuuliza kuhusu Musonda, mwingine atakuuliza kuhusu eneo la katikati. Kibao. Tukubali kwamba mtu anapotoa mawazo yake kwanza tuheshimu. Tusubiri muda. Sasa juzi nimeona baada ya mechi ya Yanga na Tabora, watu wote wanauliza eti Shomari Kibwana kwa nini hakucheza?
Ndo wamemuonea pale
Waulize kwa nini Shomari Kibwana juzi alikuwa kwenye benchi. Kwanza anza kujiuliza hilo.
na kwenye namba yake ya kucheza.
Achana na mambo ya kucheza. Wewe kuna mechi ulishawahi kumuona Shomari kakaa kwenye benchi pale msimu huu?
Mambo yanakwaza sana.
Achana nayo mambo. Kuna shida.
Dosa, Young Africans bora. Young Africans msimu inatetea kile ilichokipata. Young Africans hii ndio inaonekana ina wachezaji ambao hawajawa na mwamko mzuri kwa msimu wa 24-25. Young Africans hii ambayo inahitaji kufika mbali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Young Africans ambao umeimba kwa vitu vingi sana. Hivi sasa unaiweka kwenye kundi lipi? Young Africans inaporomoka ubora wake, Young Africans ina maintain ubora wake. Kukosa kwenye mechi mbili ni sehemu ya mchezo na wanaendelea kujipanga kwenye mechi 20 zijazo.
Jafeti, klabu kama Yanga usiseme kukosa mechi mbili ni sehemu ya mchezo. Kachukue tafiti, nenda. Sababu wewe unaishi bila tafiti. Na ukiwa mwanahabari lazima uwe mtu wa kumbukumbu. Nenda kaangalie tangu GSM anakuja Yanga, hakuna timu yoyote iliyotoka mkoani kaja kutufunga sisi Dar es Salaam.
Haipo.
Hapo unasema ni kitu cha kawaida. Wewe unasemaje kwamba kufungwa mechi mbili mfululizo ni kitu cha kawaida?
Nimesema ni sehemu ya mchezo pia Dosa.
Achana nayo mambo bwana. Haribu akishirikiana na watu wake wanatoa pesa nyingi. Moja, kuilinda klabu. Pili, kuhakikisha wanachama na mashabiki wanapata furaha kwenye klabu yao. Kiko wapi sasa hivi?
Skipo mechi 8 mmepata.
Achana nayo mambo.
Mechi 8 mmepata.
Achana nayo mambo. Achana nayo mambo. Tuna shida kubwa.
Gamondi anakwama wapi? Gamondi anakwama wapi kwenye kikosi cha Young
Gamondi ni kiburi sana. Kiburi sana. Na mimi unaona hili, hakuna mtu atakayemtetea Gamondi. Gamondi ni kiburi. Na mara nyingi watu wanaotokea Amerika Kusini kule ni viburi.
Asili yao.
Asili yao. Na hiki ndio anachokirisha Miguel Gamondi.
Kwa hiyo hilo mkulifanyia tafiti kwamba watu wa Amerika Kusini wana viburi
Kaka, kivuli cha matokeo kilitufanya sisi tusahau
na kuiona Yanga ni bora.
kumuona kwamba Miguel Gamondi ni kocha ambaye mwenye nidhamu.
Ila Argentina
Lakini nenda kaangalie tangu tunaanza msimu huu kwenye Premier League, matukio mengi ya ovyo amefanya kocha.
kupigana.
Kupigana, kugombana, kumtupia lawama mwamuzi. Una shida gani?
Hata ukihoji unaulizwa umetumwa.
Tuna shida. Tuna shida.
Sasa shida Gamondi au shida ni Yanga yote?
Gamondi ndo Yanga. Unataka kusemaje? Awe unaona Yanga ni majengo?
Yanga ni watu wale wakina nyie.
Yanga ni timu. Na timu inasimamiwa na nani?
Kocha yule pale
Sasa wewe utasemaje Gamondi sio Yanga?
kwa uongozi wa Engineer Hersi,
Wewe utasemaje Gamondi sio Yanga?
Gamondi mfanyakazi pale.
Gamondi anahitajika kuwajibika kwenye hiki vifungo viwili.
Awajibike vipi sasa ili aaminishe wana Yanga kwamba hii kupoteza ni sehemu ya mchezo na mbio bado zinaendelea, hazitakiwi kuishia hapa sakafuni.
Jafe, mwalimu ndo anaokaa na wachezaji mazoezini. Mwalimu ndo anajua tabia za wachezaji mazoezini.
Mazoezini.
Mwalimu unajua kwamba mchezaji huyu hayuko vizuri. Mwalimu anajua kwamba mchezaji huyu yuko. Lakini tujiulize, Aziz Ki anacheza mechi 10 anashindwa kudeliver. Mbona tunaendelea kumwamini?
Tujiulize, Dube anacheza mechi 10 back to back, anashindwa kujideliver. Kwa nini mwalimu anaendelea kumwamini?
Afanye nini?
Ajitafakari, ajitathmini. Hakuna watu wenye hasira kali kwenye timu hizi kama watu wa Yanga. Tukio la Nabi unalikumbuka vizuri.
Kabwefukeni.
Kama sio rais mstaafu, Nabi ingekuwa amefukuzwa kabla ile mechi ya kwenda Tunisia.
Nasikia aliondoka na vilago vyake kabisa.
Unasikia au unajua? Unasikia au unajua?
Yangetokea kinyume na pale angebaki kule kule.
Ndio ulikuwa mpango wetu. Na hili liko wazi.
Subira mkuwa nayo kabisa.
Sio subra. Kwani kuwa subra ni nini? Hivi mfano unapigana na mtu anakupiga, kwa kuwa tumeambiwa tusubiri, basi uendelee kusubiri vile anavyokupiga.
Kustahimili nyakati ngumu.
Watu wengi hawana elimu ya kusubiri.
Lazima ujibu mapigo.
Neno subra ni neno pana.
Ambalo Yanga hawana.
Lakini niseme matokeo ya juzi yametumiza, matokeo ya juzi yametuweka sehemu ambayo sio sehemu yetu. Matokeo ya juzi yametufanya mpaka leo nguvu sisi hatuna kama wana Yanga. Tukakae vyumbani, tukakae viwanja vyetu vya mazoezi, tujitafakari.
Lakini Dosa, msimu jana mlisema Young Africans hii ambayo inacheza modern football haitegemei sana striker kwenye eneo lake la kufunga. Azizi akaaminika anaweza kukuadhibu Pacome pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Likatengenezwa eneo linaloitwa map. Lakini CPM ilipokuja watu waliamini kuna mazuri zaidi yatafika msimu huu kulikoni msimu jana. Matokeo yake yamekwenda tofauti. Eneo hilo la ushambuliaji ambalo lilizalisha idadi kubwa ya mabao ndilo ambalo limekuwa lina mzigo mkubwa likiongozwa na Prince Mpumelelo Dube, Kelvin Musonda, mweke hapo Jean Otos Baleke mwenye bao moja pamoja na Clement Mzize ambaye yeye ana bao zake tatu kama sikosei ama mbili.
Jafeti, hata mtoto anapozaliwa kila mtu anakuwa na matarajio na yule mtoto. Sisi wakati tulipokuwa tunasajili tulikuwa na matarajio na hawa wachezaji. Lakini wachezaji tuliowasajili wakishirikiana na wale waliokuwepo wameonyesha kwamba kuna kitu sisi hawajatufanyaje? Hawajatupa. Je, tuendelee kuwasifia?
Lazima muamshe.
Lazima tuamshe. Na ndio maana kila siku nakwambia nenda, ukipata nafasi ukiwapa vitonga hawa wanaozungumza wakumbushe njia za kuijenga timu ni njia tofauti. Sio njia ya kusifia tu. Haya, mtu mpe mtu wa Yanga afu amzungumzia Aziz Ki.